Kwa taarifa hiyo, na sasa tuelekee mkoani Katavi. Uongozi wa kanisa la Adventista wa Sabato mtaa wa Kakese mkoani Katavi wameanzisha utaratibu mpya wa kuwatunuku zawadi mbalimbali viongozi wa makanisa ya mtaa huo ili kuongeza morali ya kufanya kazi za Mungu kwa bidii. Kutoka mkoani Katavi, mwandishi wetu Mary Clemens ametuandalia taarifa ifuatayo.
Utaratibu huo umeanzishwa rasmi na uongozi wa kanisa hilo. Lengo ni kuongeza hamasa kwa viongozi kufanya kazi za Mungu kwa weledi, kama anavyofafanua mchungaji wa kanisa hilo Benson Mwashinga.
Tulikuwa na zoezi la kutoa pongezi kwa washiriki hasa viongozi waliofanya kazi vizuri mwaka 2020. Kwa watu zaidi ya 35 tumewapongeza kwa kuwapa lesoni ili waweze kuimarisha imani zao kwa kupitia neno la Mungu. Tumetoa vyeti kwa makanisa mawili katika vipengele viwili. Kwanza tulikuwa na kanisa ambalo limekuwa na watoaji, yani asilimia kubwa ya watu wanaoshiriki ibada ya matoleo. Tumetoa kanisa la Msangama. Lakini vile tumetoa zawadi katika kipengele cha kanisa ambalo limetoa matoleo makubwa zaidi kuliko makanisa mengine, na hili ni kanisa la Mtisi.
Akizungumza na washiriki wa mtaa huo mara baada ya kumaliza kuwatunuku zawadi ya vyeti na vitabu vya lesoni, mwakilishi wa askofu jimbo la Tanganyika Matias Nsiku amesema.
Hii ni namna ya faraja na kutiana shime na nguvu katika safari, yaani ubunifu wa kuwafanya washiriki kanisani waendelee kuimarika na waendelee kushikamana ni jambo jema. Kwa hiyo hata hao waliopewa zawadi ya hebu hesabu tu kwamba leo kanisa limekupa fadhila, limekushukuru kwa hilo, lakini iko Mungu atakuletea kikubwa. Kwa wale ambao mmebarikiwa kwa kutoa matoleo yenu kuwa mazuri, nimeona akina mama fulani wako watu wazima, vijana, kwamba ni wazuri kwa matoleo ya zaka. Ongeza maradufu, usirizike na hayo, ongeza maradufu. Wale mliokuwa mnatenda kazi katika shule ya Sabato, katika majengo, katika mtaa, na kanisa limewatambua, je, mbingu imewatambuaje?
Nao baadhi ya viongozi waliopata zawadi hizo wamesema wanaushukuru uongozi kubuni suala hilo kwa kuwa limeongeza chachu ya kufanya kazi za kanisa kwa bidii.
Kwa kweli kwa siku ya leo nina furaha sana kupata zawadi ya cheti cha matoleo ya sadaka, zaka na sadaka. Kwa kweli mbinu ambazo tunazitumia kwetu hapo Msangama ni mbinu ya kuhimiza washiriki katika ibada ya matoleo, na watu wamekuwa mstari wa mbele kutoa matoleo.
Nimepewa zawadi ya lesoni kwa kufanya vizuri katika idara ya majengo na pia sehemu nyingine ya uzee wa kanisa. Nitia moyo sana ili niongeze kasi katika kazi ya Mungu na kuwahamasisha waumini ili tufanye kazi zaidi, kwa sababu hii ni faraja kubwa kupata zawadi kwa sababu ya utendaji wa kazi kimtumikia Mungu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Charles, natokea katika kanisa la Mtisi. Kwa kweli najisikia vizuri sana, yaani inaonyesha gani kwa jinsi gani, yaani tutakapofanya vizuri katika dunia hii, huko mbinguni tutafaidi zaidi kupewa zawadi kama tulivyopewa katika siku hii ya leo.
Zoezi hilo limefanyika katika kanisa la Kakese na kuwashirikisha washiriki wote wa makanisa ya mtaa huo. Nikiripoti Darubini Makini kutoka mkoani Katavi, mimi ni Mary Clemens.
Wazazi na walezi katika kanisa la Adventista wa Sabato wametakiwa kuwa mfano kwa watoto wao kwa kutenga muda wa kuwafundisha maandiko matakatifu. Kutoka mkoani Tabora, Orpa Thomas na taarifa.